Ya ugonjwa wa corona kuelekea kuwa tishio sasa hivi duniani, lakini kwa upande wa Afrika Kusini watu wanajiandaa kwa pambano zito kati ya marapa wawili ambao wanafanya vizuri sana Afrika Kusini, AKA pamoja na Cassper Nyovest, ambao walikuwa na beef kubwa sana miaka iliyopita, ila baadaye beef ile ikaja ikamalizika, lakini licha ya kumalizika bado watu wana vinyongo. Na kama unakumbuka vizuri, mwezi Disemba mwaka jana Cassper Nyovest alipendekeza kwamba kuwe na pambano la ngumi kati ya AKA pamoja na yeye ili kuondoa tofauti zao na mapato ambayo yatapatikana yapelekwe kwenye misaada. Sasa siku ya jana Alhamis, AKA akaibuka ghafla na kuchochea pambano hilo akimtaka Cassper Nyovest asaini mkataba kuzichapa naye. Na lengo lilikuwa zuri tu, ila baadaye AKA akaja kuharibu baada ya kuwatukana wazazi wa Cassper. Kuna maneno ambayo AKA kaandika lakini mimi siwezi kuyasoma kwa sababu ni matusi na sio mazuri kuyasoma. Katika hayo maneno alimuumiza sana Cassper Nyovest, na Cassper alikuja na kujibu mashambulizi kwa kumwambia AKA amemshika pabaya na amevuka mstari kwa kuingiza wazazi wake kwenye hilo. Alienda mbali na kusema kuwa AKA anatumia dawa za kulevya. Baadaye AKA akaibuka DM ya Cassper huko Instagram na kumchana, saini mkataba ili nikuchape vizuri mbele ya familia yako, mpuuzi wewe. Nitaenda kukutoa uhai wako mbele ulingoni. Acha wote tutengeneze pesa kabla sijakupasua uso wako mbele ya familia yako yote. Acha kuandika tweets za kunihusu, saini au makaratasi na ufunge mdomo wako. Pendekezo la pambano hilo limependekezwa kwamba lipigwe Septemba mwaka huu, na pia wako kwenye mchakato wa pambano hilo kurushwa live katika kituo cha SuperSport.